Episodi ya 6 tunaanza ndani ya NIS. Kuna binti anazunguka mpaka wenzake ikabidi wamuulize kama kuna tatizo. Akasimama na kusema siwezi kuamini, nimesikia Chief Seo amepigwa risasi na nimeambiwa na Mr. Han, na mtu aliyehusika kumpiga risasi Soyo ni Han Jiuk, na ushahidi wa CCTV kamera upo wazi. Na huku ndani mwamba Han Jiuk yuko anapigwa baridi la sero, na alikuwa akikumbuka baadhi ya matukio yaliyotokea wakati yuko na Soyo, na jambo linalomchanganya zaidi ni kuonekana kwenye video za CCTV kamera kuwa yeye ndiye aliyehusika kumshambulia binti, kitu ambacho kinamfanya yeye aanze kuamini kuwa ni kweli. Huku ndani ya hospitali hali ya Suyo bado ni mbaya na Director Kang alikuja kumwangalia. Baada ya kutoka hospitalini alikuja kuripoti kwa mkuu wa kazi, lakini mkuu mwenyewe alikuwa ni mkali sana. Baada ya kupata taarifa ya kuwa Han Jiuk kamshambulia Seo na kumruhusu endelee kukaa kazini, wakati anajua kuwa jamaa kuna vitu haviko sawa kichwani kwake. Lakini huyu mzee wa mipango akawa anasema labda Seo atakuwa alimpa nafasi Jiuk na kusubiri kama atakumbuka chochote, lakini mambo yakawa tofauti. Director Kang akasema, mheshimiwa, naomba uniruhusu niweze kudili na hii kesi na nitaifunga mimi mwenyewe. Muda kidogo akaingia Do Jin-suk na kuuliza kama amewasumbua ukiwa kwenye mazungumzo, lakini mkuu akakataa na kusema ilikuwa ni majadiliano ya kina kuhusu kesi ya Jiuk. Do Jin-suk akasema, lakini mheshimiwa, huu ni mwanzo tu, kwa sababu kwa yeye alivyofanya na ushahidi wa mazingira havina ushawishi wa kuwa ni kweli, kwa hiyo itabidi tufanye uchunguzi sisi wenyewe ili kupata uhakika. Lakini mzee wa mipango akasema, najua hutaki kukubali matokeo, lakini sio kitu ambacho unaweza kukificha. Sasa Jin-suk alikasirika na kusema, mimi si mtu ninayetaka kuficha chochote, na ninafikiri wewe ndio utakuwa mhusika na kuna mtu yupo nyuma ya. Na huku Yoji alikuwa akiendelea kufuatilia kesi ya yule binti aliyokutwa katika department yake amekufa kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Huku Director Kang alikuja kumchukua mwamba kituoni na kumwambia tusepe, safari iliyoleta mpaka hotelini ili upate msosi kabla ya kuelekea sehemu nyingine. Director Kang akamwambia, uliporudi kutoka Libya nilikuletea bakuli la supu ya ng'ombe, lakini sijawahi kukuona ukila haraka kama hivi, na haya ndo niliweza kukufanyia. Lakini Jiuki akauliza hali ya Suyo inaendeleaje? Kang akamwambia bado hajajitambua mpaka sasa. Jiuki akasema, mheshimiwa, mbona hujaniuliza chochote kama mimi ndiye niliyehusika kumshambulia Suyo? Director Kang akameza mate kwanza na kumwambia endelea kula. Wakati wakitoka, Director Kang alikuja kumfunga kamba za viatu Jiuk. Akawa amekumbuka maneno ya Suyo kuwa usimwamini mtu yeyote, hasa Director Kang. Wakati wakielekea wanakoelekea, dereva alimwambia mheshimiwa, inaonekana kuna kitu hakipo sawa. Unapogeuka nyuma, shughuli ni pevu. Juki kamoko lianzisha vagi, kichapo kilitembea humo ndani ya gari, sio mchezo. Mwisho ajali mbaya ikawa imetokea. Sasa baada ya kutoka ndani ya gari, kuna baadhi ya kumbukumbu zilikuwa zikimjia ndani ya kichwa chake. Mwamba alikuja hadi kwa Director Kang akamnyoshia bunduki na kumuuliza kama anaamini kuwa Jiuk ndiye aliyempiga risasi Soyo. Director Kang akamwambia Jiuk, siko tayari kukupoteza na wewe pia, kwa hiyo naomba uende pamoja na mimi. Jiuk akaangalia bunduki yake na kumwambia imebaki risasi moja, kama bado huwezi kuamini, naomba utumie risasi hii upige kichwa changu. Mwamba baada ya kuona Director Kang kazubaa, akaamua kuondoka zake. Mwisho wa risasi ikalia. Huku Do Jin-suk anapokea simu ya Chifa, anamuuliza kama amepata taarifa za Jiuk kumpiga risasi Director Kang, lakini uzuri ni kwamba hajaumia sana, ni upande wa bega tu. Do Jin-suk akamwita Chifa akamuuliza, unaamini Jiuk atakuwa amempiga risasi kweli Director Kang? Basi unaweza kukausha, lakini nilikuwa nauliza tu. Huku kwa wazee wa mipango, mmoja anasema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, jinsi shida inavyozidi kuwa kubwa ndivyo inavyozidi kuvutia zaidi na kukaa na kuendelea kutazama. Hapa Yoji hii ndo anaingia kazini na anakuta wenzio wakiwa wanakusanya baadhi ya document, ikabidi aulize, akaambiwa wakuu wa juu wametoa amri ya kusambaratisha data zote zinazomhusu Jang Ki-san, na wao itabidi ufanye hivyo na kufuta faili zote zinazomuhusu kwa sababu kesi inabidi ifungwe, kitu ambacho kilimfanya binti abaki na maswali mengi bila. Majira ya usiku, wakati Yoji akitoka supermarket kununua vitu, alipokea ugeni wa Han Jiuk na inaonekana hali yake ni mbaya sana. Akamwambia nipeleke sehemu ambayo haina. Mwamba anapokuja kupata fahamu anajikuta ndani akiwa mwenyewe, na huku binti alikuja pharmacy kununua dawa za kumtibia mwamba. Aliporudi Jiuki alimkaba Yoji na kumuuliza alienda wapi na aeleze kile chumba kinahusika na nini, lakini Jei akasema nimesikia kilichotokea kwa Soyo na hata usiponiambia. Lakini mwamba anamwambia nijibu maswali yangu kwanza. Jei akasema alikuwa akifuatilia kuhusu baba yake. Mwisho akaamua kumwambia ukweli Jiuk. Akasema baba yangu alikuwa ni wakala wa siri kama sisi, alipotea ghafla siku za katikati wakati tukielekea kufanya sherehe yangu ya shule. Wewe na baba yangu mlipitia matukio sawa, na alikuja kupotea katikati ya mji wa Sheang, lakini alikuja kupatikana siku chache baadaye akiwa amekufa. Lakini na mimi nataka uniambie ni nini kimetokea kwa Suyo. Mwamba akasema hata sijui ni upande gani ambao ni wa kweli kwangu, lakini nahisi kama kuna mtu nilimuona kwenye eneo la tukio. Yoji akasema itakuwa vizuri kama tutamtafuta mtu huyo na mimi nitakusaidia.
Baada ya stori za muda mrefu, binti akaja kumfuta mwamba jasho usoni, lakini mwamba akawa amemvuta karibu yake, na ndani ya nafsi yake alikuwa akisema, Suyo, bado nakumbuka ahadi niliyoiweka wakati ule. Yoji alipoamka asubuhi hakumuona mwamba, lakini alikuta simu mezani. Ndani ya NIS, Chief Ha alileta ripoti kwa Do Jin Suk na kumwambia mara baada ya tukio hawakupata mabaki ya risasi kutoka kwenye mikono wala nguo za Han Ji-hyuk, na kwa kuzingatia uchambuzi wa alama za bunduki kwenye risasi hazikufanana na za bunduki ya Han Ji-hyuk. Jiuk pamoja na Yoji wakaanza kufanya uchunguzi ili waweze kutambua ni nani aliweza kumpiga risasi Soye. Sasa baada ya Yoji kurudi katika ofisi yake alikuta kikaratasi kidogo kilichoandikwa namba, akamwita mwenzie na kumuuliza, lakini akamwambia apotezee. Akaamua kuingiza kwenye kompyuta, akakuta kuna mfumo unaitwa deepfake. Kwa wale ambao hawaelewi, deepfake ni mfumo unaotumika kubadilisha kitu fulani, mfano sauti au sura. Yaani hapo kwa ufupi ni masuala mazima ya AI. Kwa wale wataalamu wa IT wanaelewa zaidi. Dakika chache akawa amepigiwa simu kutoka kwa Jiuk na kumwambia kuwa nimempata mtu niliyemwona eneo la tukio, na hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya kumpata mtu aliyempiga risasi Soyo. Hapa kuna mwamba anaingia hii sehemu anaitwa Cha Jun-woo. Na inaonekana kuna mtu amemshikilia akiwa ameshachapika vya kutosha. Akamwonyesha picha na kumuuliza huyu bosi wako yuko wapi, na nina uhakika kuwa unajua ameingia Korea na nimesikia amekuja baada ya boti kulipuka. Lakini huyu jamaa alimtemea mate na kumwambia kama unamtafuta hivi karibuni nitakuona ukining'inia hadharani ukiwa bado upo hai. Sasa hapa nataka nikuweke sawa kidogo ili usije ukachanganyikiwa na mambo. Huyu Cha Jun-woo ndiye moja kati ya wale maagent wa siri ambao ilisadikika wakati wapo katika misheni maalum waliuawa, lakini Cha Jun-woo peke yake ndiye aliyeweza kuishi, lakini hakujulikana. Sasa Han Ji-hyuk baada ya kufuatilia kwa muda akafanikiwa kumpata mtu aliyehusika kumpiga risasi Soyo, na alipomuuliza huyo ni nani aliyemtuma hakuweza kumjibu, kwani aliamua kujing'ata ulimi mpaka kupoteza maisha. Baada ya Han Ji-hyuk kutoka, alikuja kwa Yoji na kumwambia nimefanikiwa kumpata yule bwana, lakini aliamua kujiua baada ya kung'ata ulimi wake mwenyewe, lakini nimefanikiwa kupata simu yake, inaonekana aliye nyuma ya yote haya ni Cha Jun. Baada ya pale Han Ji-hyuk alikuja kuonana na huyu mzee anaitwa Mr. Bai ambaye ndiye mtengenezaji wa programu ya Deepfake. Sasa Ji-hyuk akamuuliza kama kuna njia yoyote ya kufanya ili kudhihirisha kama video ni ya kweli au uongo, lakini Mr. Bai alikataa na kusema mpaka ipatikane video original ili kuthibitisha. Ndani ya NIS, Dr. Kang alipigiwa simu na Han Ji-hyuk. Ni muda sasa hatujaonana, lakini na kitu nataka unisaidie. Naomba unisaidie kunikutanisha na mtu anaitwa Jang Ki-san siku ya kesho majira ya saa 11 jioni katika eneo la Eliam Square. Lakini mazungumzo hayo wakati yakiendelea, kumbe walikuwa wakijaribu kutrack location ya mwamba alipo, lakini wakuwa wamefeli. Mipango na mikakati ya kumkamata Han Ji-hyuk atakapokuja kuonana na Jang Ki-san ikaanza, lakini chifu wao akauliza ni kwa nini kajitoa mwanga kuonana na huyu mtu wakati anajua kuwa ni hatari. Dr. Kang akasema itakuwa ni vizuri kama utamuuliza yeye tutakapomkamata. Siku ya Han Ji-hyuk kukutanishwa na Jang Ki-san ikafika, na ulinzi ulikuwa ni mkali sana kuhakikisha jamaa anadakwa. Naye Han Ji-hyuk anaingia eneo la tukio bila wasiwasi, anaonana na mwanamama Jang Ki-san yuko mbele yake. Mwisho mwamba akaamua kuvua kofia. Ndani ya Yesu anatazama kwa makini. Cha ajabu kwenye kamera anaonekana ni Soyo, na wakati sisi tunafahamu kuwa ni mgonjwa na hana fahamu zozote hospitali baada ya kupigwa risasi. Dr. Kang alibaki ameshangaa, na hapo Han Ji-hyuk akatumia nafasi hiyo kutoroka na Jang Ki-san, kitu ambacho kilimfanya ajisikie vibaya, na inaonekana Yoji alikuwa akifahamu kinachoendelea. Baada ya kuchomoka, Han Ji-hyuk na Jang Ki-san walikuja huku. Mwamba akamwambia mwaka mmoja uliopita kuna mambo yalitokea wakati nipo na wenzangu katika misheni maalum. Wote walikufa, lakini naamini aliyehusika atakuwa alifanya hivyo baada ya mimi kumgundua. Jang Ki-san akamwambia Mwamba ulisikika uvumi kuwa NIS ilishughulikia mapungufu yaliyokuwepo Korea Kaskazini na kuna waliolazimishwa kufanya mambo machafu na nyuma yao walikuwa wakilazimishwa na wastaafu wa ndani ya NIS. Huku hospitali kwa Soyo inaonekana kidole kimoja kikicheza kumaanisha kuwa muda wowote anaweza kuamka. Wakati Han Ji-hyuk ametulia hapa, kuna mwamba mmoja anaingia na kuuliza Jang Ki-san yuko wapi, naye sio mwingine ni Cha Jun-woo. Ji-hyuk akamwambia hayupo na hii ndio sehemu uliomuua binamu yake. Sasa hapa ndipo tunapata picha kamili ya yule binti aliyekutoka kwenye department akiwa amekufa kwa utumiaji wa madawa ya kulevya. Mhusika alikuwa ni Cha Jun-woo, ndiye aliyem-overdose mpaka kupoteza maisha. Mwamba ikabidi akae ili waongee kiume. Ji-hyuk akasema muda sio mrefu Jang Ki-san ataambia watu ukweli kuwa kile kisa cha agent wa siri kuuawa kilikuwa ni cha uongo. Cha Jun-woo akashika bunduki yake na kusema sina muda wa kutosha kusikiliza ujinga wako. Yoji anapokea simu kutoka kwa Ji-hyuk, anamuuliza ni kwa nini anakuwa mgumu kumpata. Tukiachana na hayo, nimepata video original ya Suyo na kutumia sasa hivi, fanya uchunguzi halafu unipigie. Naye Yoji akasema nimepokea simu kutoka hospitali kuwa Soyo ameamka. Huku ndani ya hospitali tunamwona mtu mmoja akiingia, naye sio mwingine ni Han Ji-hyuk. Na huku Yoji anafanikiwa kupata majibu kamili ya aliyehusika kumpiga risasi Soyo, sio Han Ji-hyuk kama tulivyoona katika sehemu iliyopita, ni mtu mwingine ndiye aliyehusika. Na huku mwamba anafunua kwenye chumba alipolazwa Soyo, hamna kitu, lakini aliambulia kuona Vitu vikimulika kifuani. Mlango unafunguliwa, wanaingia Special Forces na Director Kanga anafuata. Kumbe ulikuwa ni mtego ili waweze kumkamata Jiuk, na hapo Yoji anaamua kufuta ushahidi ambao unadhihirisha kuwa Han Jiuk hana hatia. Sababu ya kufanya hivi ni nini hatujui. Jiuk akamuuliza So Yo yuko wapi? Director Kanga akamwambia amekufa masaa machache yaliyopita. Mwamba alijihisi kuchoka. Niseme sina la ziada katika episodi ya 6, tukutane episodi ya 7. Pia tumekuwa na tatizo la kuchelewa kupandisha kazi kwa sababu ya mtayarishaji wetu alikuwa na changamoto za kiafya, na sasa afya yake imeanza kuimarika. Na kukumbusha pia usiache kusubscribe, kulike na kushare kama ni mgeni katika chaneli hii. Tukutane katika episodi nyingine. Bye.